Unaona unajiweka sawa.
Mimi niko vizuri, mimi niko vizuri.
Mpira mguuni upo.
Yaani sana. Kwanza si unaangalia mguu umepakwa mafuta unang'aa. Yaani mimi unavyoniona mimi ndio kuna mtu mmoja anaitwa Salum Kabunda Ninja Msudani. Kipindi hicho Salum Kabunda Ninja Msudani. Namba 4 Godwin Wasule Sentafu Salum Kabunda Ninja Yanga hiyo. 2 David Mwakalebela, 3 Kenneth Mkapa. 94 92 hiyo nakwambia. Namba 5 anakwenda huyo ndo unaokuambia hapa Salum Kabunda Ninja Msudani. Namba 6 alikwenda Isa Sumani Mgaya, 7 Abubakari Salum Shwaboy babake Salum Abubakari. 8 Asumani China, 9 Mohamed Hussein, 10 Mohamed 10 alikwenda nani? Mohamed Hussein, 11 Lunyamila. Ndio kipindi hicho mpira huu ndio naocheza mimi sasa hivi. Ndio nataka nikawaoneshe hapo kesho.
Kesho washikaji pia wamejipanga. Nini hasa ambacho una kitarajia kwa kesho?
Kwa sababu mimi najua beki yangu ninavyocheza kwa sasa, labda kwa vijana wa sasa wamuone kama anavyocheza Baka vile. Kwa vijana wa sasa mimi ndo ninavyocheza. Kwa hiyo mimi kesho yani sioni mtu wa forward yoyote kwa sababu GB64 ameshakufa na sigara, hawezi mimi wetu kunipiga chenga akaja golini. Ameshakufa na sigara.
Tuote sasa hivi
Hakuna kitu wewe unatote. Yani wewe ng'ombe ananenepa siku ya mnada.
yuko vizuri lakini.
Hamna uzuri wake. Mimi nina mazoezi sasa hivi mwezi wa 3. Niko fiti kama chuma, yani ukinigonga nalia ndende. Sasa mimi mambo kama yale yanisumbui, mambo madogo sana ndugu yangu.
Kwa hiyo kesho mna uhakika kuwafunga.
100% tunawafunga kesho Simba.
Mmewapiga mara 6, inaenda kuwa 7.
Yaani mara 6, hii inakuwa mara 7. Na katika bonanza zetu tunazocheza zote tunawafungaga. Tumewafunga kule nani uwanja wa nani kule Chang'ombe, nani hapa Taifa, na tunaenda kuwafunga tena hapa. Sisi tuko vizuri, tunawafunga muda wote, hakuna mchezaji pale. Labda tu nikwambie ukweli, hakuna mchezaji pale. Huyu ndo bosi wangu.
Au ndo bosi tajiri? Tajiri unaona mbona kama kachelewa kwenye tizi?
Alikuwa na kikao maalum.
Kulikuwa na kazi maalum.
Alikuwa na kikao maalum.
Tajiri, vijana wanakwambia kwanza wanahitaji maji kwanza.
Wacha atoke jasho kwanza.
Analeta maji, mambo ya maji kitu kidogo.
Yaani sio vya kuuliza.
Vijana mbona kama wana pressure?
Tulishavuka.
Mambo ya maji ameshavuka. Sasa nikwambie kitu.
Mbona nimekutumia WhatsApp?
Si kama mna pressure na mechi ya kesho.
Nisikize nikwambie kitu. Goli mi kesho, kama kesho nikienda kushambulia, nikitia goli, afu narudi misilia nani hizi? Misilia Ndambwile. Hiyo kesho nikipiga yani Ndambwile mtupu narudi wa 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 wa.
Andambwile mtupu.
Hiyo kesho hiyo.
Kuna wanatamba na mchezaji wao bwana.
Nani mchezaji wao?
Mchezaji wao hatari sana.
Nani?
Unamjua bado?
Hamna, mimi sijamjua. Hamna mchezaji pale Simba.
Hatari.
Mapasi milioni.
Ankozala.
Ankozala na goalkeeper. Ankozala anapiga hapa na Rufiji goli. Adaki hapa na Rufiji goli. Ankozala anapiga mbali sana.
Kesho pia Mzaramo anacheza striker, afu wewe unacheza inakuwaje?
Mzalamu ananijua shughuli yangu. Pale pale KMC ananijua. Nilimkaba yeye pale akaomba kutoka.
Bado mna wasiwasi na mimi kwenye kiwango changu?
Kwa sababu mimi nakaba gunia hivi. Yaani mimi nakaba kama nikikaa na Mzalamu namwekea kifua tu hapa. Yaani yule kama gunia hivi ninavyokaba kwa sababu yule ni kibonge, kibonge mnene kama anakaba gunia. Kwa hiyo nikiweka hapa aende kushoto aende kulia namtuliza hapa. Samee.
Uchebe! Nakuona bwana.
Yes, umeona striker ya bodi.
Naona striker bwana, naona kwanza umetoka jasho kweli.
Si umeona? Yaani mimi sio kwamba mzembe mzembe. Niliwaambia watu waje kesho washuhudie namba 9 ambavyo inatakiwa kufanya majukumu yake inavyokuwa uwanjani. Kwa nadhani toka mmefika hapa mmeshuhudia kiwango bora ambacho anajaribu.
Tunaona na mpira wenyewe umepigwa mpaka sasa hivi, wewe ndio uliopiga na hujarudi mpaka sasa hivi.
Umechana nyavu pale umeenda kutoa sheli huko.
Haujarudi mpaka sasa hivi.
Kwa hiyo mimi enzi za kina Frank Lampard wanacheza football ya kusema sasa wanaingia kwenye kulipwa. Mimi wakati huo ndo narudi Afrika kusema kuna mambo mengi sana hapa Tanzania.
Ina maana ulikuwa Ulaya.
Yes, Enzo Malaseka anajua kipaji changu.
Kwa hiyo
Kwa hiyo mimi leo mmeona na mtaendelea kushuhudia. Simuona kwanza ninavyokimbia, nafanya mazoezi bila kuchoka. Sasa hebu imagine dakika 90 zinasumbuaje?
ina maana kesho tutarajie.
Yaani kama hamna labda waombe dakika 90 ziishe mimi hawajaniona uwanjani. Lakini wakiniona dakika 90 ndani ya uwanja wajiandae kushangilia magoli.
Kuna watu walikuwa wazanii kama Uchebe naye yumo.
Sasa ndo niliwaambia na waiteni kwa wingi.
Hebu zipige kidogo cha cha cha. Hebu zipige kidogo. Uchebe. Uchebe huyo. Ah bwana.
Zimo.
Unamtisha Mzaramo bwana. Punguza bwana.
Niliwaambia zimo.
Unamtisha Mzaramo.
Sikiliza. Umeona eti mzee wangu? Kitambo unakiona ninavyopiga.
Hamna.
Hauna kitambi. Nirudie tena.
Kwa hiyo kitambi hamna.
Nirudie. Kitu kizuri kinarudiwa bwana, weka weka fresh.
Ngoja tukuvalishe. Kibane tu hapo. Tuone kidogo bana Uchebe akizipiga papa. Hebu zipige tena.
Sasa naingia kesho pale sasa. Wa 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 wa, tafutani kitambi. Tafutani kitambi.
Ah, kitambi tukioni bana.
Tafutani kitambi. Kiko wapi?
Hakuna kitambi.
Kiko wapi?
Hakuna.
Kiko wapi? Haya, kama kuna beki ambayo inaamini kesho inaweza kanikaba mimi, naomba ifanye mazoezi.
Mzalamu
Kesho tutakuwa tunajipakulia minyama.
Na maana wewe jamaa hakuwezi.
Ah, we. Blaza, hivyo unanichukuliaje poa eh? Au semeni waandishi kama mnanichukulia poa, kesho nikaonyeshe maajabu. Umenielewa? Kama watamweka beki Mzalamu, hamna mimi naondoka na mpira kesho. Ngoja, nitakuwa MVP wa mechi. Umenielewa?
Kesho
Kwa huo mchezo. Nitakuwa mfungaji bora. Nitaondoka na mpira. Nyinyi mmezoea hat-trick ni goli 3. Mimi naomba kesho nitaongeza ziwe goli 5 ndo niondoke na mpira. Yeah.
sasa unaenda kuomba kabisa pale Uchebe.
Yes, kwa sababu nikifunga 3 sitahesabu mimi nipewe mpira. Naomba nikikamilisha 5 nipewe mpira. Yeah.
Kwa haya mazoezi ya leo na kuelekea katika mchezo wa kesho.
Mimi long time ago ni mtu wa football.
Uchebe, kuna mashabiki ambao walikuwa hawaamini kwamba bwana Uchebe yumo. Kesho vipi?
Ndio maana nimewaambia kesho kwanza taasisi ya moyo pale Jakaya Kikwete imesema kuna ofa ya vipimo vya bure magonjwa ya moyo, lakini pia magonjwa yasiyoambukiza, waje pale wapime na wajue afya zao kiuhalisia. Kwa hiyo hata mimi pia kabla sijaingia uwanjani nitapima, umenielewa? Baada hapo nikiingia uwanjani ninavyokuwa nasumbua mabeki, ma forward, tunaita viungo wa upande wa Simba, kweli wajue huyu mwamba afya yake iko kamili.
Au sio?
Kwa hiyo kesho mimi nawaalikeni. Yaani kesho wao wakikaa, mimi kwa sababu enzi zangu watu wamenifulia sana, wadada wamefua sana nguo zangu. Si unajua ucheze Uchebe cheza chafua mimi nitafua. Sasa walikuwa wanafua sana. Sasa kesho
Kwa hiyo kesho tutazisikia usiniumizie.
usiniumizie. Ai, ai, ai.
Ah bwana Uchebe.
Hizo zitaimbwa sana. Tena nikiondoka, si umeona kama hivi ninavyotoa jasho. Umenielewa? Wachague ambaye wanaona dada mzuri akanifulia nguo zangu.
Bwana tunashukuru, kaendelee na mazoezi kidogo.
Asante sana.
Bwana, ni mazoezi ya mwisho hayo ukiyatazama hapo, hao ni mashabiki wa Young Africa wakijiandaa na mchezo wa kesho. Hapo unapotazama wakiwa wanazidi kupasha pasha hapo. Wazidi kupasha pasha. Ah! Oya, mbona wanatisha watu?
Hii
Mbona wanatisha?
nachoenda kufanya kesho, naenda kupiga hat-trick.
Ah bwana.
Baba tarehe 20 naoa, sina mpira wa kwenda kucheza nao honeymoon. Tarehe 20 mwezi wa kwanza naoa. Sina mpira wa kwenda kucheza nao honeymoon. Kwa hiyo hii ni live bila chenga.
Wewe uhakika.
Na goli tatu, na goli tatu kesho.
Na kipa kesho ni Ankozala. Ah, mbona unaongeza mazoezi?
Mashuti ya mbali. Mashuti ya mbali.
Mashuti ya mbali.
Mashuti ya mbali.
Ina maana Ankozala, ina maana unapiga mashuti ya mbali?
Mashuti ya mbali. Akidaka shuti langu hata moja, kila shuti anadai 50,000. Akidaka shuti langu hata moja, kila shuti anadai 50,000.
Ankozala yuko vizuri.
Mimi nakwambiaje? Akidaka shuti langu hata moja, kila shuti anadai 50,000 ya Ankozala. Mimi kaka kapla.
Au sio? Wacha we. Pasha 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 kidogo. Bwana.
So kuambia kwamba hajui mpira wakina Mkwala kwamba sisi tunauweza.
Na Mzala, wewe si unacheza striker kesho au?
Aje angalie. Yaani kesho nacheza stake. Ukiwa stake amekuwa wengi, mimi nitaambia nipe namba 7, lakini namba 7 hiyo itakuwa ni ya kazi sana kama Max Nzengeli.
Afu beki sasa Mzalamu.
Kile kitambi kile. Kile kitambi, unajua mechi. Yaani kabla ya yote.
Ah, sasa wanasemaje mashabiki wa Yanga na wa Simba wapi ambao wana vitambi?
Simba amezidi. Simba amezidi.
Wanasema watu wa Yanga wana vitambi.
Yanga tuna furaha lakini
Hoja ona kile kitambi cha jamaa.
cha hela. Kuna vitambi vya upepo na vitambi vya hela.
Kwa hiyo Uchebe.
Cha Uchebe kile kitambi cha hela.
Cha uzito.
Cha Mzaramo.
Cha Mzaramo kile kitambi cha upepo ambacho itaenda kutoa yale mafuta ataanza kualisha. Mimi naambia kuna watu ataalisha uwanjani. Wallahi nawaambia. Wallahi.
Acha bana.
Mzaramo huyu asiingie. Itakuwa shida, atawapa tabu sana, ataalisha wiki nzima. Yaani mechi ya kesho akiingia uwanjani Mzaramo muandalie nepi.
Bana, ni mazoezi hayo kama unavyotazama bado wanazidi kupasha. Hao ni mashabiki wakielekea katika mchezo wao wa kesho. Au si bana? Mapema.
Kesho mapema sana.
Unapo niko pia na ni moja ya kocha msaidizi. Uko fresh?
Niko poa.
Na mapema ushafika.
Ya, lazima nije kushuhudia mazoezi.
Unaangalia kwanza vijana wanapasha.
So dakta kabisa.
Ni assist kocha?
Nani mimi? Ah, mimi pote pote. Mi kocha, mi refa, full package hapa ipo.
Hadi refa? Ina maana kesho unachezesha wewe?
Vyote vyote nitakakopangwa.
Sasa ukichezesha wewe utapendelea upande fulani.
Sasa hapo ndo mtaniona jinsi nilivyo mnyama. Yaani hapo ndo jitu linaenda kufa. Yaani hapo hakuna kuangalia na usoni hapo.
Ina maana kesho wewe unataka uwe kocha, unataka uwe refa?
Nitakapowekwa. Yaani nafasi yoyote nitakayowekwa naenda kuitendea haki.
Umesikia komenti za mashabiki wa Simba wanasema eti wachezaji wako wana vitambi sana, hawezi kupasha kesho.
Kwani Lukaku hana kitambi? Nakuuliza wewe sasa, Lukaku hana kitambi?
Lukaku ana kitambi.
Sasa basi tusubiri dakika 90 zizungumze siku ya tarehe 21 kesho.
Na aliyekuwa anazungumza hivyo pia ni Mzaramo, alikuwa anasema da wale wana vitambi sana wale.
Ndio moja ya kuthibitisha matatizo ya afya ya akili hayo.
Kwa hiyo kocha, kesho tutarajie vipi?
Ushindi.
Goli ngapi?
Sisi hata goli moja, yani tunachokihitaji ushindi. Yaani tunaenda kuliua jitu mara ya 7 mfululizo, tunapiga kote kote.
Kwani mnajumlisha?
Sisi Yanga huwa hatuna jambo dogo.
Kwani ile mnaijumlisha huku?
Huwa hatuna jambo dogo.
Si mashabiki.
Nakwambia hivi, huwa hatuna jambo dogo. Si wamekuja wenyewe. Wao ndio waliosema tutafute engo ya kuwaziba wao mdomo. Waangalie wasije wakajikuta wanaweka super glue wao kwenye midomo yao. Yaani sisi huwa hatuna jambo dogo. Yaani hii tunaichukulia serious. Hii tukimaliza hapa tukimpiga tu. Tunaandika mara ya 7 mfululizo, tunaweka bango.
Mna ratiba za kuweka bango?
Of course hatuna jambo dogo sisi.
Sasa si ya mashabiki tu jamani.
Tuna ratiba ya kuweka bango kwamba hawa watu walizungumza sana na mechi wameiomba wao wenyewe.
Kwani aliyeomba mechi nani?
Wao wenyewe upande wa pili.
Ah bwana, sio nyinyi ndo Sio nyinyi ndo mliomba nani?
Na msemaji wao. Msemaji wao alikuwa anataka ngumi. Umeelewa? Sasa semaji letu nikamwambia wewe ngumi nitakuua.
Akaona ngumi.
Tafuta engo nyingine.
Kwa hiyo
Akaangukia huku.
Ina maana huku ndo mnaua kabisa.
Yaani huku ndo tunamaliza kabisa.
Kwa hiyo kesho KMC tutarajie nini? Wana Yanga pia wanakutazama pia. Ungependa kuambia nini?
Wakaribie kwa wingi uwanjani na wasisahau kutakuwa na vipimo vya bure wa ugonjwa wa moyo kwa wale wenye matatizo ya ugonjwa wa moyo. Kama hauna pia unakuja kuthibitisha kama una matatizo ya ugonjwa wa moyo au hauna, na magonjwa mengine. Sasa alafu hii ni fursa tosha kwa wapinzani wa upande wa pili, kwa sababu wana matatizo ya afya ya akili, hawawezi kupimwa.
Ailiza, subiri.
Tulia sasa nikueleze, umeniachia mimi nizungumze.
Haya.
Naweza nikakuacha ukazungumza mwenyewe. Umeelewa?
Haya, twende.
Hawawezi kutibiwa matatizo ya afya ya akili ili hali wana matatizo ya ugonjwa wa moyo. Kwa hiyo mimi nadhani tukimaliza kuwatibu ugonjwa wa moyo na kuwapima kuthibitisha kuwa hawana ugonjwa wa moyo, tunawapeleka kwenye hospitali ya Mirembe kwenda kuwafanyia vipimo au matibabu ya matatizo ya afya ya akili.
Kwa hiyo kesho mtakuwa na mpira afu pia mtawapa ofa kuwapima.
Ya swadakta kabisa.
Kwa hiyo
Jakaya Mrisho Kikwete pale watakuwepo kwa ajili ya vipimo vya ugonjwa wa moyo.
Mna uhakika wale wana nani kweli?
Wanafanyaje?
Wana matatizo kama hayo.
Ndio maana tukaenda kuzungumza na Jakaya Kikwete pale. Madokta wa kitengo cha ugonjwa wa moyo waje kutoa huduma kwa ndugu zetu, kwa sababu hawa ni ndugu zetu, nje ya mpira ni ndugu zetu, ni baba zetu, mama zetu, kaka zetu, dada zetu, shangazi zetu. Tunakula nao meza moja baada ya mpira, umeelewa? Kwa hiyo hatutaki kukaa meza moja kula huku mtu mwingine ameanguka chini, moyo unauma. Hatutaki kukaa tunaangalia mpira mwingine ameanguka chini, akipelekewa moto akiona pressure imezidi kwenye eneo lake anaanguka chini kwa ajili ya matatizo ya moyo. Waje wapate huduma ya kupima na wapewe ushauri, alafu ndo washuhudie mechi inaendaje, ili wakiwa wanashuhudia mechi wanavyopelekewa moto wawe na uhakika wa afya yao. Kwa hiyo mimi nawakaribisha mashabiki wote, wadau wa mpira na vitengo mbalimbali Kuja kushuhudia mechi itakayopigwa pale KMC, na wahakikishe wamepima, wamefanya vipimo vya mwili wao. Afya ndo kitu cha kwanza, ndo mtaji wa kwanza chini ya jua. Afya ndo mtaji wa kwanza unaokufanya wewe uweze kusurvive kila mazingira. Kwa hiyo waje, wakimaliza vipimo wanaingia uwanjani kushuhudia kabumbu.
First 11 unaanza na nani?
First 11.
Naona tayari ushaweka wachezaji wako sawa.
Ya sasa hii masuala ya first 11 mpaka mazoezi yamalizike ndo
Ah, mpaka umalize kwanza. Lakini si tayari ushawaona watu wako tayari.
Nishawaona. Kwa hiyo first 11 nifuate baada ya mazoezi kutamatika, Itakuwa nzuri zaidi.
Itakuwa sawa kabisa. Naona pia kina Nasoro, kina Uchebe. Nasoro pia ni kocha.
Kocha huyo unamuonaje? Kocha la viwango, ili tuna mpango tulipeleke Man U au Madrid.
Kuna sehemu pia
Sawa, Madrid wana felifeli pale, Xabi Alonso hatoshi pale Madrid.
kwamba
Tunataka tumuongezee Nasoro Yanga aenda akaikochi Madrid.
bana.
Unamuona huyo anamfundisha Kylian Mbappe, Vini Junior, Rodrigo, wote wanapata madini kutoka kwa kocha Nasoro.
Au sio?
Wanaingia kupiga kipute dhidi ya Sevilla.
Waangalie kesho, waone mashabiki wanapocheza mpira. Waone kabisa na wao watapata kitu kuelekea kwenye michezo yao na itawasaidia sana.
Kuna klabu inatafuta striker. Huenda kesho ukionyesha performance tukakuona bwana.
Sasa mimi hao nitawauza kwa sababu hao wakinichukua mimi hao watajuta. Nagongesha miamba tu di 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 di. Hiyo watanuna hiyo. Hiyo wakinichukua mimi na goli nagongesha mwamba ga. Ga. Kwa hiyo mimi sitaki, mimi timu yangu, mimi mpira nishaumaliza. Nimebakia sasa hivi kufurahia mpira pamoja na kuonyesha burudani kesho mashabiki wenzetu. Kwa mimi kesho jamani ni jambo ni moja tu. Kesho mapema mimi hawatachukua dakika 20 nitakuwa tanisha score. Yani hawachukui dakika hata kama nibaki peke yangu. Mimi nawachukua kina Mzalamu naokota. Hivi wewe mimi jamani si na kabwa na Mzalamu kweli? Jamani hii eti unaona kabisa hapa Mzalamu ndo anaukaba, sijui Kisugu, Watu washajiozea na mambo mengine ya mpira hawezi wale. Sasa nani? Hawana mpira, hamna mchezaji hata mmoja pale. Mimi nakwambia hakuna mchezaji hata mmoja kesho ambaye akashindana na sisi. Hayupo. Na haitochukua dakika 20 nawaambia. Dakika 20 tayari tutakuwa tusharudisha kati na mchezo ushaisha. Na tuambie tu hatutaki mamluki sababu tunafahamiana vizuri, sisi tunafahamiana. Kwa hiyo akituletea mamluki sisi tutajua, tutamwambia huyu ni nani. Naam.
Wameshafunga mara 6 mfululizo. Mnaenda kuwaonesha na nyinyi kwamba sisi 6 mfululizo. Nyinyi mashabiki mnaopiga kelele huwa tunawafunga hivi.
Ndio.
Au kama kesho wao wakaenda kuondoa zile 6 wakaenda kuweka ufalme wao mwingine.
Yaani kesho tunaenda kuwafunga kwa mara nyingine ya 7. Yaani kesho tunaongeza idadi ya 7 mfululizo kwa magoli mengi. Yaani kesho ni aibu. Na ndio maana kama mmefuatilia kikao cha jana kile, wewe muita msemaji wao. Bwana, tumekuona umejiingiza huko. Utafungwa peke yako. Yaani wewe inakuwa la kwako. Yaani wewe umejitoa. Lakini kwa sababu tayari kashaingia, basi shughuli imeisha. Kwa hiyo nyewe wajipange, wavumilie tu mara 7 mfululizo na tunaenda kuwafunga kwa aibu. Ya. Asante sana.
Mwingi baba.
Mbona kama tayari ushahema?
Bwana, kama kuna mchezaji mmoja kama unamfahamu vizuri kipitio kama alikuwa unatangaza. Kuna mtu anaitwa Idrisa Asenga. Huyu alikuwa mnene kama mimi. Afu anakimbia hatari, ana majalo balaa.
Hebu ngoja kwanza, hebu pasha kidogo. Mbona kama kitambi sikioni?
Sio kwamba kama Idrisa Asenga.
Bwana we. Kitambi hamna kabisa.
Sisi tumeamua na hili jambo lazima kesho lifanyike, sababu ni tunaye kila kitu tunacho. Kutokana na tunatafuta tena mara 7 mfululizo.
Mbona kama hii ngoma mmeikamia?
Ndio maana nikakwambiaje tunatafuta tena mara 7 mfululizo.
Kamia hii
ngoma. Maana hii tukishinda hii kesho ni ya 7. Na tukitoka hapa tunaandaa game nyingine ya wanawake.
Au sio?
Kwa hiyo hawa ndugu zetu ambayo wanataka kutoa stress kupitia kwenye mechi hii, sisi tunatuwapige kwenye mshono ule ule. Yaani waendelee na stress zao mpaka wajue kwamba Yanga iko vipi.
Kwani maumivu ndo ana
si kwa wachezaji. Tunaenda kupiga kwenye mshono ule, tunaonyesha kwamba sisi uwezo tunaye, nia tunaye. Sio mashabiki pekee, sio wachezaji pekee, hata sisi mashabiki tunaweza. Uwezo tunao. Na nawahakikishia kesho watanifuata, wataniuliza Maki imekuwaje. Kesho na chuma hizi 3 nawapiga wale.
Beki Mzaramo.
Nani?
Mzaramo beki.
Mzalamu hamna kitu yule. Yule Mzalamu wenzangu lakini kitu hamna yule.
Ah bwana.
Ule unene wa bure. Na yule kesho anavyocheza winga, namtia matobo yule mpaka atajua mimi ninachokifanya kipi.
Golikipa Nkozala hilo nampata.
Ankozala, yule mrefu kama mimi. Sasa sina mtungunywa kwa mbali tu. Yaani yule Ankozala hata yani yule lakini ndo vizuri ndo napenda. Upate na itabu. Unaambia nataka chukue kule mwishoni.
Unaipigia mpaka
Taratibu nikifika tu bana naambia, unajua unafanya? Nimepasiwa nikifika eneo la golini tu. Nafanya hivi na press tu. Ambia Ankozala nenda kachukue kule.
unaweka kati.
Si achelewaje ukasirikaga yule.
Kwa hiyo chuma ngapi kesho?
Chuma na kesho na chuma tatu. Tuna chuma tatu. Yaani tumejiandaa vilivyo. Wao walichukulia kama masiala masiala, lakini sasa sisi tumejiandaa kutokana.
Naona hii ngoma kama mmeipania.
Ndio maana tunataka tutengeneze story tena hii ya mara 7 mfululizo.
Mnaijumlisha kule.
Lazima ijumulishe na tutaandika tarehe na tutaandika kila kitu.
Mnaweka mpaka bango. Bana fresh, kaendelee na mazoezi ndugu yangu.